Wa Simba wakija kwenye mikutano wanakuja na jambo ambalo wanategemea kulisikia labda kwenye mkutano. Pengine wewe kwa upande wako jambo gani ambalo unategemea kulisikia kwenye mkutano wa leo?
Mambo mengi tu ambayo natamani kuyasikia, lakini kwa yale yaliyoandaliwa na Simba, na kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya Simba, kwa hiyo kila kitakachozungumzwa cha Simba ina maana mimi nitakuwa makini kukisikiliza na nini Simba wanataka, wanachama nini tufanye. Kikubwa tu kwamba kinachoendelea kila mmoja awe anajua kwamba nini anafanya, sababu malengo makuu ya wanachama kwanza kutambua jinsi gani ya Simba inataka, kwa sababu wanachama kazi yake kuisaidia Simba, kwa sababu Simba imetuweka sisi wanachama lengo kuisaidia Simba. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba lolote litakalozungumzwa kupitia Simba basi sisi tutalipokea kwa mikono miwili. Kikubwa tu watu tuje tujadili yaliokuwa ya msingi, na watu wasije kwa mihemko kusema kwamba labda kuna hiki kuna kile. Mimi nina imani kwamba Simba imejipanga vizuri, kwa sababu tuna mambo mengi wakaza wakaza.
Yes, Kisukari, kurejea kwa mwekezaji kwenye bodi ya kurugenzi, mwenyekiti sasa hivi wa bodi Mohamed Dewji, kunaongeza chachu gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu?
Tena hilo ndio nilikuwa nalisubiria uniulize, kwa sababu nilikuwa nalitegemea na nina imani kwamba kwa ujio wa Mohamed Dewji ameleta changamoto kubwa kwa wapinzani wetu ambao wanaotuangalia sisi vibaya. Cha kwanza walikuwa wanajua sisi kama watoto yatima, lakini cha pili bila kujua kwamba baba yupo. Kwa mimi niseme tu kwamba ujio wa Mohamed Dewji umeleta changamoto kwa wasiotupenda. Najua Simba tulikuwa tunaangaliwa vibaya na baadhi ya wenzetu ambao wasiotupenda kama nyuma mwiko, lakini leo mkutano wa leo huko wenyewe wanatetemeka kwamba hawa leo Simba ana jambo gani? Kwa hiyo kwa mfumo ambao tunakwenda nao Simba, huu mfumo huu kwa mtu ambao asopenda mambo ya Simba basi ujue ni ubaya ubwela.
Tutarajie kuiona Simba yenye mafanikio zaidi mara baada ya mkutano huu na kurejea kwa Mohamed Dewji.
Na sio kurejea kwa Mohamed Dewji. Sisi kama wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kwa sisi tulioingia leo kwenye mkutano tunatakiwa tuisaidie bodi ya wakurugenzi Simba Limited, na tuwasaidie bodi ya wakurugenzi kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele, kwamba lengo na makusudi watu wanatakiwa waje tujadili ya msingi ili viongozi wajue nini tunataka na wao tujue nini wanataka. Sababu Simba kwa sasa Simba ni moja, na ndio maana tunatumia nguvu moja, na ndio maana tumeianzisha ubaya ubwela kwa wale ambao wasiopenda mambo ya Simba. Kwa hiyo ubaya ubwela unawatafuna taratibu huko waliko, kama nyuma mwiko na baadhi ya sehemu nyingine nyingine. Lakini sisi kama Simba tuko vizuri, na ndio maana leo tumekuja kwenye mkutano wetu, wala hatuna mbambamba. Leo tunajaa kama wote. Leo tunajaa humu ndani kama wote.
Bana, mkutano mkuu ni sauti ya wanasimba kueleza zile hisia zao ama mitazamo yao juu ya klabu waliokuwa nayo. Wewe mtazamo wako hasa ni upi kuelekea siku ya leo?
Mtazamo wangu mimi kwamba kwa upande wa wanachama, kwanza asikilize yale ambayo yalioandaliwa. Cha pili, wawe makini na kile kinachozungumzwa, kwa sababu hakuna mkutano ambao unaweza ukaandaliwa bila kuwa na jambo ambao liko kiofficial. Lazima kuna vitu vitakuwa vimetengenezwa ili sisi tukifika hapa, mtu kwanza unasoma kwamba kile kilichoandikwa unakipitia, na ndio maana kila dawati lazima utakutana na hizo agenda. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa mfumo wa agenda. Kwa hiyo sisi, mimi niseme tu kwamba Simba tumejipanga vizuri, hasa kupitia wanachama na viongozi wetu pia. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo leo tunajadili yaliyokuwa ya msingi kweli kweli kuliko siku zote.
Bana, nikushukuru sana Kisukari.
Asante sana.
Mkutano mwema.
Asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.